Wa masomo. Sasa ni ada yetu kuhakikisha wakati tunaanza muhula wa masomo magari yanayobeba watoto wetu yote yawe salama. Kwa hiyo ni lazima, hakuna gari ambayo itaingia barabarani kama haijakaguliwa. Magari yote ni lazima yakaguliwe. Lakini sio kukagua tu, magari yote mabovu tutakabaini kuwa ni mabovu yatarudishwa kutengenezwa, yataleta tena. Na mara hii tutaandika certificate, vehicle inspection report mtapewa, na huko barabarani tutakaguana. Unaendesha hii gari ishakaguliwa? Kama imekaguliwa, vehicle inspection report iko wapi? Kwa hiyo tunakagua system zote, tunaangalia magari yana hizo siti ziko sawa, lakini siti zina mikanda, system za breki zinafanya kazi vizuri, taa kama unaona tunaonyesha magari mengine hata mlango haufunguki sasa, na tunaenda kuanza msimu, gari yako iko hivyo, haiwezekani. Kwa hiyo tunawaagiza tena leo yamefika magari machache. Wale ambao hawakuleta wahakikishe wanayaleta. Tarehe 13 tunafungua shule, hakuna gari itakayokuwa barabarani kama haijakaguliwa. Lakini tutafanya hili mwisho wa siku kuhakikisha usalama wa watoto wetu ambao wanatumia vyombo hivi. Mikanda, lazima kufiksi mikanda kwenye magari yote yanayotumika kubeba wanafunzi. Tumeona hata nyinyi wenyewe mnaweza mkajilinganisha gari za hiyo shule. Sio tunaipigia debe, lakini hapana, inaonekana hata kwa macho. Inaonekana hata kwa macho. Kwa hiyo wote tukiwa hivyo hatutakuwa na kazi kubwa. Watoto wetu hawatobaki barabarani kwa muda mrefu, watafika mashuleni kwa wakati na watafika majumbani kwa wakati.
Tunakagua haya magari na magari yote ambayo yanabainika yana ubora tunayaandikia certificate maalum ya ubora na tunawaruhusu waendelee kufanya kazi ya kusafirisha wanafunzi. Lakini yale mengine ambayo yana madhaifu mbalimbali tunawaandikia certificate inayoonyesha ubovu wa magari yao na wanakwenda kuyarekebisha, alafu wanakuja kufanya ukaguzi wa mara ya pili ili tuyathibitishe kama ni bora kwa ajili ya matumizi ya watoto wa shule. Katika yale ambayo tunasema ni mabovu, mfano gari hili la shule la kampuni ya shule ya Alpha, tumegundua matatizo mbalimbali kadha wa kadha ambayo anatakiwa akafanye marekebisho. Kwa mfano gari hili usukani wake ni mgumu pia. Hii inaashiria nini? Mfumo wa steering ni haufanyi vizuri. Kwa hiyo tunamuelekeza akafanye marekebisho ya steering, akarekebishe akafanye marekebisho ya breki pamoja na mambo mengine kama cover na seat cover za watoto wa shule, alafu aje kufanya ukaguzi wa mara ya pili. Na kama halitakamilika kabisa, sisi sasa tunafanya utaratibu wa kisheria, tunaliondolea namba na hatutaliruhusu tena kufanya kazi hizo mpaka atakapokamilisha marekebisho hayo.
Naitwa Kasim Nyimbi Kasim, ni dereva wa shule ya msingi Malaika wa Matumaini. Shule yetu inapatikana Ititi Sepuka Road. Tumekuja kituoni kwa ajili ya ukaguzi wa magari kwa sababu hivi karibuni tunaenda kufungua shule. Gari ziko sawa, system zote ziko vizuri, na hivi karibuni tunaenda kupewa certificate ya ukaguzi kwamba gari ziko vizuri, hazina changamoto yoyote. Kitu tunachozingatia ni service na mazingira kama unavyoona hapa. Usafi, kila kitu kipo sawa. Nashauri kwa upande wa madereva wenzangu, pale wanapopata changamoto ya gari, kama gari ina shida watoe taarifa kwa wamiliki ili wapate kufanyiwa service kwa wakati.